Tafadhali sana kasome project inaitwa Ngualla Free Project. Ukiiona hizo mikataba walivyofunga na watu waliotia saini, naamini sana walikuwa hawa majamaa wamekunywa bangi, kwa sababu mtu yeyote hata kama amefika standard 7, darasa ya saba, hawezi kabisa kutia saini kwa mkataba ya hovyo na ya kijinga kwa madini adimu ambayo haziko kwa dunia na yanahitajika kwa ulimwengu ya sasa, ambayo inatumika kutengenezea magari za umeme, pamoja iko na diamond nyingi pamoja na diamond nyingi.
Abili, samani kaka, samani. Naomba urudie kwa sababu nani Instagram nilishushwa. Naomba urudie hapo nyucho kipengele cha nyuma hapo kwa madini hapo ili watu wapate hizo nani hapo. Rudia kwa hapo tu, samani sana.
Bila ya samahani, ningependa uniambie ni kwanza wapi hasa ungependa nirejee. Asante.
Kuanzia hapo nyuma kidogo hapo kwa madini. Hapo hapo mahali ambapo ulisema kwamba ukitupa taarifa tunaweza tukasikia uchungu, ikatuumiza. Hapo nyuma hapo.
Okay, na nimesema kwamba ipo taarifa imechapishwa na ama website za kimataifa ambayo inaaminika kwa sasa kwamba hizi taarifa zimeblokiwa kisiri, huwezi kuzisearch ukikuwa ndani ya nchi ya Tanzania. Na hii website kama utaweka VPN unaweza ukasisoma hii taarifa, na walo block ni serikali yenu, kwa sababu hawapendi raia zikuwe zinapata haya mataarifa. Hiyo website imesema inaitwa ICMM. Kuna mtu nimeona kaweka comment hapo kaiandika vizuri, ni International Council on Mining and Metal, pamoja na organization nyingine inaitwa IGF, Intergovernmental Forum on Mining. Ninasema hivi, kama mtapata Mungu atakuwa anawabariki muda kidogo, mwende mukasome hii taarifa imechapishwa kwamba ikiwa laiti, nasema laiti ingekuwa Tanzania iko na viongozi waadilifu na viongozi ambayo wanaweza kusimamia rasilimali ya nchi zake, wakazitoa zile rasilimali wakazisafisha pale pale, wakatengeneza pale pale na wakauza pale pale kwa Tanzania, basi uchumi ya Tanzania ingekuwa bora kuliko uchumi ya Scandinavia nzima pamoja na United Kingdom. Nikasema kwamba nikisema kitu Scandinavia maana yake ni nchi kama Norway, Sweden, Denmark and Finland. Na pia naomba kukumbusha kwamba Finland ndiyo nchi namba moja duniani ambayo inaongoza kwa watu zake wako na furaha. Pia tunaambiwa kama tuko na maviongozi bora hawa tunawapita. Na kukumbusha tena kwamba nchi ya Finland ndio nchi namba moja kwa dunia nzima ambayo raia zake wanaishi kwa furaha. Pia tunathibitishiwa kwamba tunaweza tukapita kwa sababu tu ya mali ambayo Mwenyezi Mungu peke zake katujalia kwa ardhi yetu ilikuwa tukufu. Ndugu zangu, katika hiyo ma website imetaja madini 9. Imetaja gold, kiwango ya dhahabu ambayo iko kwa nchi ya Tanzania, hakuna hesabu peke zake inaweza kuweka. Tuko na madini inaitwa graphite ambayo inatumika kutengeneza maumeme, pamoja na kuna kitu inaitwa fuel cell. Sijui kama iko neno zuri kwa Kiswahili, lakini utosheke na hiyo na peke zako ujitahidi kwenda kusoma nini fuel cells, pamoja na inatumika kutengenezea teknolojia nyingine. Hii madini tuko nayo, hii graphite, dunia nzima, dunia nzima. Sisi Tanzania peke zetu tumeshikilia 6% ya dunia nzima. Naomba kurejea, sio Afrika, dunia nzima. Tanzania tunayo utajiri ya 6% kwa dunia nzima. Sisi 6% ya hiyo madini tuko nayo sisi peke zetu ndani ya nchi yetu peke zetu. Tumeshika nayo kwa raha zetu, tunafanya vile tunataka. Namba 3, kuna madini hii nimesema ya rare earth elements, ya madini adimu ambayo hayapo, yanahitajika na makampuni kama Tesla, kwa sababu inatumika kufanyia magari ya umeme, inatumika kutengeneza umeme, inatumika kutengeneza kitu inaitwa clean technology ya maumeme. Sasa ndugu yangu, kwa mujibu ya hii ma website hii inasema hivi, haya madini inayoitwa rare earth elements ambayo nimewatajia mkaniambia iko mkoa mmoja hivi Tanzania, Inasema hivi hii website kwamba Tanzania imejifanyia mkataba imefanya project ya hii madini inaitwa Ngualla Free Project. Hiyo madini kama hiyo project kama utaenda kuisoma kama internet, nenda kwa internet kasome, na kuahidi utakuja kulia, kwa sababu hautaweza kuamini kama hata mtoto ya standard 7 angeweza kukubalia kusign hiyo mkataba. Kama mtaweza kurudi nyuma kidogo, rais ya Tanzania anaitwa John Pombe Joseph Magufuli peke zake aliwahi kulia na kwa dhati kabisa, sio kama alikuwa na act, baada ya kusoma hizi mamikataba ambazo Bwana Kikwete walizifanya. Alilia, akawaita wawekezaji State House, Ikulu, akawaambia kwamba nyinyi ambayo mumekubali hizi mamikataba na mnachukua hizi madini, kama ninatamani kuwachukua niwapeleke kwa hiyo mikoa ambayo hizi madini zipo, mutalia. Hizi madini nyinyi mnachukua ambazo zinawapa tajiri huko, ambayo mnachukua watoto hawana maviatu ya kwenda skuli, hawana skuli, wanakunywa maji, rangi ya ile maji kama tope. Rais ya Tanzania John Pombe Joseph Magufuli alitoka machozi kwa kusoma hizi project. Sasa we nani usilie ikiwa yeye peke zake kawahi kujiita jiwe kalia? Sasa kwa nini mtu soft kama weye, kama ukisoma usilie jinsi gani Bwana Kikwete na familia zake na ma-CCM wameiua manchi yetu kwa kiwango hii? Namba 4, tuko na madini ya nickel. Tuko na madini ya nickel kwa kiwango ambayo haijulikani, na wanasema mkoa ya Kagera kuna region inaitwa Kabanga, kiwango ya hii madini ambayo ipo hakuna hesabu yake inaweza ikajua. Tuko na cobalt, tuko na copper, tuko na uranium ambayo Iran, Russia, America, North Korea, South Korea wanalia, wanataka uranium yetu. Ati leo tumeweza kukubalia tunawapa wa China wanakuja kutoka na uranium kwa kiwango ambayo mzungu peke zake analia kwa kutujengea ma stadium yalikuwa ma fake, kwa sababu tu watoto wao maviongozi zao walikamatwa huko machina na makesi za madawa za kulevya, wakawapea uranium kwa kiwango ambayo kwa mujibu ya taarifa ipo kwa Intergovernmental Forum of Mining imethibitisha kwamba government ya Tanzania ilitoa uranium kama fidia kwa serikali ya China baada ya watoto ya viongozi kushikwa na mamambo za madawa ya kulevya. Ndugu zangu, hili jambo inaliza sana, inaumiza moyo sana. Hii ni ripoti ambayo naomba mukasome kwa Intergovernmental Forum Mining, mukaone imethibitisha watoto ya viongozi imeshikwa machina, tukatoa uranium ambayo inatumika kutengeneza nuclear. Ukisikia manchi iko na nuclear, ni nchi ubabe kabisa iko nayo na inaweza kuvuruga dunia yoyote kwa sababu ya nuclear. Tuko na uranium ambayo kiwango yake tulilipa kwa Wachina kama fidia, kama ukijua fidia tu kwa sababu ya vijana yetu, kijana wetu kaenda kufanya mambo za kishenzi huko, utalia sana. Ndugu zangu, tuko na diamond, tuko na tanzanite gemstone. Hizi website inathibitisha kwamba kama tutakuwa na utawala bora na viongozi bora ambayo na vijana ambao wako na mental capacity yao kubwa, yani uwezo yao mkubwa wa kufikiria, vijana ambao wako open minded, wanajua dunia inaendeshwa vipi, wanajua nani tuongee naye kuwauzia madini zetu, basi tuko na uwezo ya kuipita Scandinavia nzima kwa utajiri yetu. Naomba kukumbusha kwamba Finland kila raia ako na nyumba ambayo kapewa na serikali. Kama hauko na kazi, government inakulipa. Elimu ni bure, university bure, passport yao ni kubwa sana. Tunaambiwa hizi majamaa tunazipita. Kwa maana hiyo, nina ombi moja, naomba munikubalie leo. Ombi yangu ni kwamba pastor pamoja na mashehe, mkikuwa kwa church muna preach the gospel na pamoja muna hubiri neno la Mungu. Tafadhali, hatutaki mtuombee dua ya Mungu atuondoshee umaskini. Sisi hatuko na maskini. Tafadhali sana weye pastor na weye mashehe ya msikiti, dua tunataka muombe, maombi tunataka muombe ni kwamba Mungu atuletee utawala bora, na hii utawala ambayo ilikuwa sio bora, Mungu aiperish, aiyayushe kwa zile njia peke zetu hatuwezi kuona.
Yeah.
Tafadhali sana mawatu za madini, hatutaki mkuje hapa, hatutaki mkuwe church mnaomba Mungu tuondolee hii umaskini ya Tanzania, o Mungu tujalie huyu jamaa apate hela ya kwenda kutibiwa. Hiyo umaskini sisi hatuna, na hiyo hela sisi peke zetu tuko nayo. Hatuko na watu ya kutusimamia, tuko na majambazi inawenda kutoa uranium yetu ya kutengeneza nuclear kwa sababu tu ya mjinga mmoja anawenda kuvunja sheria kwa nchi za watu. Tafadhali ndugu zangu, tuwaambie sana mapastor pamoja na mashehe za madini, hatutaki maombi ya kwamba Mungu tuondolee umaskini, kwa sababu Tanzania sio nchi maskini. Wala hatutaki maombi kwamba Mungu tuondolee njaa, Mungu tuondolee ukame. Sisi sio watu ambayo tuko na ukame.
Hatuna.
Tunataka maombi ambayo kama kweli mapastor na mashehe zinakuwa wa uadilifu, wakikaa kwa pulpit na wakikaa kwa kibla, waombe kwamba Mungu tuondolee hii maviongozi majizi, lete njia hawa maviongozi ya Tanzania ya iperish, ipotee, iyayuke, na utuletee viongozi wa damu mpya, vijana wapya ambayo wako na mitazamo mipya kwa akili zao na wako na mipango mikubwa ya kuendesha hii nchi. Tuombe dua hawa maviongozi ambayo ni hayatufai kama Bwana Wasira. Hawa watu hatutaki tena kuwaona kwenye masura ya maviongozi ya Tanzania. Ndugu zangu, nahusia tena kama nilivyowapea taarifa ya mwanzo, mkaenda kusoma na mkaja mkatoa ushuhuda, ninaomba tena kafungueni website ya Intergovernmental Forum on Mining, mkaone kiwango cha uranium ambayo rais ya Tanzania ililipa kwa sababu tu vijana zao zilienda kufanya makosa China, ikabidi wapewe mavijana zao, halafu juu yake tutoe uranium ambayo hesabu yake haijakuwa inajulikana, uranium ambayo China mpaka leo inafanyia maubabe kwa kuweza kutengenezea ma nuclear. Wakati hiyo hiyo sisi nchi yetu ya Tanzania tuko na mavilema, tuko na watu ambazo wanahitaji matibabu, hawana uwezo, na mpaka leo raia ya Tanzania anaamini kwamba ukikuwa una air conditioner, uko na AC nyumba yako, we ni tajiri. Tunataka tufute hii mindset kwa nchi yetu. Tunataka tufute mafiles ambayo yapo kwa raia za Tanzania, kwa sababu nimejifunza kitu ambayo mbaya sana na nisingependa, ninaomba munisamehe kama nitakuwa nimekosea, lakini nimefanya research na nimeitumia miezi 13 kufanya hiyo utafiti. Nimegundua kwamba Tanzania kila nyumba yumo mwenda wazimu, aidha kwa kujijua au hawajui. Kila nyumba yuko mtu ana matatizo ya akili, inatokana na trauma na ugumu ya inatokana na ugumu na trauma ya maisha ambazo raia za Tanzania tangu inazaliwa anakuta hapewi chakula nzuri, anakuwa anateseka, anapata maminyoo, anateseka, badala yake mpaka anafika miaka 18 ama 19 bado hajui afanye kazi gani. Mwingine anakuwa anajitahidi vile, anakwenda kupata 2 degrees, akija mitaani hajui afanye nini. So nimefanya research na ninaomba munisamehe, siko hapa kwa ajili ya kudhalilisha, lakini kama mnataka hiyo utafiti yangu niweke wazi, nimefanya research ambayo nimeisubmit university yangu, nimesoma ile wakati ambayo nimetakiwa nipeleke research wakati ya kuhitimu, nikaifanyia research nchi ya Tanzania na nimethibitisha kwamba Tanzania kila nyumba moja yumo mwendawazimu asiyepungua mmoja. Kila nyumba ambayo wewe unajua, hata kwetu mimi, hata kwenu wewe, chunguza
It's true.
vizuri kwa familia yako, utagundua yuko mtu mmoja ambaye ana mental health problem. Hii haitokani na Mungu, inatokana na mateso na matrauma na manjaa na ile kukosa mwelekeo, hujui una maisha zako inaishia wapi, inapelekea watu akili zao zinaharibika. Tafadhali msikuwe mnanihisi nimeongea kauli kama haitakuwa na nidhamu ama haiko na maadabu, lakini huu ni utafiti yangu nimefanya na niko tayari kuiweka kwamba kila nyumba Tanzania yupo mtu ana mental health problem ambayo inatokana na ugumu ya maisha na kutokujua mwelekeo ya maisha yake.
Uko sahihi baba.
Kwa leo, kwa sababu ya kuumwa kwangu, ningependa nifikie hapo na nisubiri kama kuna masuala muniulize na pia muniombee vile naumwa.
Lakini kama mtataka hiyo research yangu niwekee, nitawekea. Na si nyumba za kawaida tu, mpaka Ikulu pia. Nikisema kila nyumba, maana kila nyumba yuko mtu ana mental health problem. Kila nyumba wewe unajua yuko watu angalau ni mmoja, lakini inaweza kazidi. Najua hii ni taarifa mbaya na inaweza ikawaumiza moyo, lakini naomba munisamehe sana. Lengo yangu haijakuwa kudhalilisha nchi yangu, lakini ni kuwaonesha Watanzania kwa jinsi gani mumekuwa mnateseka na mateso yale na mashida yale yashawaingia kwa ubongo yenu, na sasa mshapata matatizo ya akili. Njia peke yake iliyobakia tuingie kwa maandamano ya amani isiyokuwa na kikomo mpaka hawa majamaa tuwatoe na tuweze kusimamia rasilimali za nchi yetu.
God have mercy.
Tuchague vijana ambao wako na upeo mkubwa, wako na akili, wako well connected, wako na mipango. Tuanze kujenga nchi yetu na ndani ya miaka 2 ama 3 tuhakikishe kwamba kila raia Tanzania ana uwezo wa kulipwa ikiwa anafanya kazi ama hafanyi kazi. Kila raia Tanzania anakaa kwa nyumba ambayo anaweza kupata air conditioner, especially ile kipindi cha joto. Naomba kwa leo, kwa sababu ya kuumwa, nifikie hapo na nisubiri masuala, lakini naomba munisamehe kama ikiwa utafiti wangu ambao nimeupeleka university umemkwaza mtu yoyote kwa namna moja au nyingine. Asanteni sana.
Toa makofi Sama, toa makofi. Sama, Sama.
Yani in short ni kwamba Habili, hiyo research uliyofanya sijajua ulipata alama ngapi, ila
Naona sana.
ina ukweli 500%. Huna haja ya kuomba msamaha. Yaani kama kila nyumba, okay, tufikirie kama kila nyumba kuna mtu ambaye ana mental health. Hebu niambieni kwenye familia ya Samuya wako wangapi? Ha? Sasa imagine sasa tunaongozwa na Samia. Ubongo wake ukoje? Ukoje? Kama watu wanakufa na asemi chochote. Huwezi niambia huyu mtu ni mzima. Sama, karibu bana.
Na kuna mtu mmoja leo kanaambia eti amelazwa tayari hata anaumwa. Sijui hizi habari za kweli, nilisikia asubuhi.
Sama hapa.
Okay jamani, mmesikia hiyo taarifa?
Samahani kidogo, naona kuna watu wananiomba hiyo research yangu nilofanya. Naomba kusema kwamba nipo tayari kama mtataka kuona huo utafiti nilofanya ambao nimethibitisha kwamba kila nyumba Tanzania yupo mtu angalau mmoja ambaye ana matatizo ya afya ya akili, ambaye ni mwenda wazimu. Na mwenda wazimu hiyo inatokana na ugumu wa maisha na mateso ambayo kapitia tangu kazaliwa. Iko shirika ya afya ya akili nchini Marekani inaitwa Psyvalence. Wamechapisha hiyo research yangu, na kama mtapenda peke zenu naweza kuwapa, lakini huo ni ukweli kabisa, na naomba kila mtu leo ajaribu peke zake kuangalia ni kweli kwenye nyumba yenu yuko mtu mwenye afya ya akili. Utaona hilo jambo. Asante.
Nataka nielezee.
Nadhani wameshaelewa hii kitu jamani, inaeleweka yote hii.
Mzee yupi?
Tarehe 9 tutokeni. Mmesikia tulivyo matajiri, mmemsikia Bili anasema ndani ya miaka 2 tukiiendesha nchi sisi kama vijana tuna uwezo wa kwenda kupokea mshahara bila kufanya kazi. Population isiwachanganye. Population isiwachanganye. Population inaendana na wingi wa hela. Kuna mtu mwingine anaanza kusema wale ni wachache.
Eti huyu anakataa kwa jina la Yesu.
Sasa wale ni wachache wanazipata wapi hizo hela?
Sio kila kitu kinahitaji maana ni kukemewa.
Population isiwachanganye. Mimi nakubaliana na Abili anaposema.
Sio kila kitu kinahitaji kwa jina la Yesu kukemewa. Kwa jina la Yesu mpaka jasho likutoke.
Ndio maana unaona mimtu imekunjana kunjana mingozi.
Afya ya akili.
Unaona Abili anasema miombaomba imekuwa kama mivampire inakurukia.
Mimi sifanyagi, hata kwenye maombi kuna maombi ambayo mimi sifanyagi.
Hii hali ni mbaya.
Nisikudanganye.
Nadhani mmemsikia Abili kawaambia ombaomba wale kina
Mpaka hapa
Kuna maombi ambayo mimi sifanyagi.
Matonya wamekuwa mavampire kwa bongo.
Kama unashika panga tunaanza kupigana na mtu, sifanyagi mimi ya maombi.
Yaani hali ni mbaya.
Mimi sifanyagi huo utoto.
Leo nimependa sana kipindi cha leo. Safi sana. Yaani hapa ni zaidi ya bunge.
Hata wakina Baba Levo hapa hawawezi kufika hii level.
Yoyote tu ile nani.
Na kama leo kweli hao watu wa serikalini mnasikiliza, hii ndio mipangilio ya nchi wanayoitaka vijana. Vijana wanataka at least hata wawe wanalipwa pesa, wawe na air condition ndani. Lakini leo air condition kama anavyosema rais wetu kwamba air condition zimewekwa kwenye grupu la utajiri, wakati ni vitu vya muhimu kama vile kunywa maji. Leo kweli Dar es Salaam pale ukiwa na air condition na makochi na uwe na ka TV, eti wewe ni tajiri.
Nuru unahangaika. Wananipigia simu hawa watu, waambie usinipigie.
Jamani, huku kwa mfano Europe, TV ni lazima, friji ni lazima.
Ah.
Umeona? Kuweka hita ndani ni lazima. Sio kwamba viko kwenye orodha ya utajiri. Utajiri ni sehemu nyingine kabisa. Lakini leo Tanzania, eti ukiwa na air condition wewe ni tajiri, ukiwa na makochi mazuri wewe ni tajiri. Yaani ni vitu ambavyo ni ujinga.
Mwenda wazimu wa Mwanza ni Baba Levo.
Tusikubali. Tuipelekeni nchi yetu pazuri. Hayo madini ambayo tuyajui tuyafundishe shuleni, wanayaficha.
Eti jamani, eti mboga saba ni utajiri.
Madini ya kutengeneza hiyo nini nuclear, hayo madini haya.
Utasikia mwanangu wa mboga saba.
Sama
Angalia leo tunalipa deni kwa ajili ya mtoto wa rais kakamatwa na madawa, tunalipa deni. Tumewapa watu mgodi kwa wachimbe kwa ajili ya kulipa deni.
Uranium.
Sijui ndio ile skendo ilivumaga ya Ridhiwani. Kuna kipindi ilivuma sana, Ridhiwani amekamatwa na ngada, watu wakaipewa sijui nini nini. Sasa hii hapo research. Haya. Ya, mmesikia Ridhiwani hai, umesikia? Hamna uongo saizi katika hii dunia. Anyway, karibuni maswali.
Madini yetu uranium
Karibuni maswali kwa Habili hapa.
Nina swali.
wanaweka bondi.
Wanaotaka kuuliza maswali
Sama, mimi nilikuwa
Wanabadilishana kwa
pandeni, nitawapandisha.
nasema tu Sama kwamba
ajili ya
brother Sama,
wapumbavu wameenda kuuza madawa kulevya.
Watu waulize maswali kwa muda mchache mchache kusudi watu wawe wengi wa kuuliza.
mimi nilikuwa nasema kwamba brother, wewe unazungumzia air condition.
Mliopo juu mnaweza mkaanza.
Air conditioner ni mbali mbali sana. Sisi watu tunapigania mtu kuwa na feni ile ya 30,000. Nenda kwenye mavyuo watu wanapong'ang'ana kila mtu awe na feni, watu hawana hadi feni ya 30,000. Air condition ni mbali mbali sana, tuzungumzie feni eh? Feni kitu kidogo kabisa cha 30,000 ndo utajiri wetu sisi vijana. Mbali huko kote tuna maisha magumu, hatueleweki. Ndio unakuja unaambiwa tunapewa boom lenyewe la mnasimango hilo, mara wakunyime, mara wakupe boom 0%, wanakupa mkopo wa shilingi 2,500.
Mr. Speaker, naomba na mimi nafasi.
Mnaweza mkauliza swali hapo.
Subiri Kemi, subiri kwanza, kuna watu hapa wanataka kuongea bado hawajaongea.
Nani siasa, ulizeni maswali kabisa hapo juu. Akija kuanza kujibu ajibu
Vumilia kidogo.
Sawa, mi nakubali
kwa pamoja.
Okay, mi naomba niende
kusubiri.
Sawa.
direct moja kwa moja kwenye swali. Nafikiri nimerudia sana hili swali, sijasikia majibu yake. Je, kuna uwezekano wa kuweza kutuma automatic message kuhusu maandamano yetu, tukawa na ujumbe kabisa kamili kwamba kuhusu maandamano na lengo la maandamano kwa Watanzania wote, kwa hata wale wanaotumia viswaswadu mpaka huko vijijini, yaani zikaingia message kwa ghafla pap, kila Mtanzania akaweza kuisoma. Hiyo namba moja. Namba mbili, je, kuna uwezekano pia Habil kama ulivyotuahidi jana kupata hiyo ripoti ya CIA tukaweza pia kuweza kuisambaza kwa nguvu sana?
Agnes ujambo?
Ilikuwa swali langu namba mbili hilo, kama itawezekana.
Nani mute Chemi?
Asante.
Kaka Nuru block we mamluki. Mamluki. Ni nani huyo? Yupi huyo? Ya nimpe mtu moderator hapa nani anisaidie kutembeza upendo.
Unaweza ukakuta unajibu hayo Habili kama una.
Nani nimpe moderator hapa?
Okay. So suala ya kwanza kuhusu suala ya message kwa watu wote wapate juu ya maandamano, hilo kwa upande yangu mimi siwezi, kwa sababu lazima itabidi tufanye kazi na network provider, kwa sababu ile message inakuwa inakwenda kupitia line ya simu.
Anisaidie kublock watu.
Yani lazima tufanye kazi kama na Vodacom ama Tigo ama watu kama hao, jambo ambalo hawa majamaa hawatoweza kabisa kukubali kazi hiyo. Kwa hiyo kwa kutumia software nyingine ya kawaida ni karibia kuwa haiwezekani kufanyika hivyo. Jambo ya pili kuhusu ile taarifa niliyosema jana ya kurasa 54, nitajitahidi sana leo ni upload kwa mitandao, na kama mtapenda pia niwekee na research yangu nilofanya mwaka 2021 juu ya kila nyumba nchini Tanzania Kuna mtu ana matatizo ya afya ya akili ama ana wazimu kutokana na umaskini mkubwa uliosababishwa na serikali.
Nani anataka kublokiwa? Anaweza.
Kama mtaona ni nzuri, nitawaekea pia muweze kusoma. Kwa sababu leo niko na umwa sana, ningependa niwe nasikiliza, niko na flu, kwa hiyo tuko pamoja. Lakini ndugu zangu, nawaambia kwamba Wasira na wazee wenzake hawako tena na uwezo ya kuijenga Tanzania mpya. Tunahitaji viongozi vijana ambayo wako na uwezo mkubwa wa kimaarifa, vijana ambao wanamwogopa Mungu na wanajua mipango ya dunia vipi inafanyika. Tukue kwa nchi yetu ya Tanzania, tujenge nchi, tuzungumze kuhusu madini yetu kwa uwazi kabisa, tuzungumze kuhusu rasilimali yetu kwa uwazi kabisa.
Kuna mtu anaitwa Neema Nuru ndo anaongea vitu havieleweki hapa chini.
Hapo ndio tutapata, hapo ndio tutajua nini tunafanya. Tuko na utajiri mkubwa sana ambayo iko kwa bahari, iko na masamaki ambayo kampuni ya Japan ilikuwa inataka kuja kuwekeza kiwanda kikubwa sana ya uvuvi, ikashindwa, imekataa kwa sababu tu ya taarifa iliyopata kwa ile shirika ambayo sisi tumeshtakiwa. So wakakataa tena kuja kuwekeza hizo mapesa zao kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi mnatuona hapa tunaongea tu peke zetu, tushawahi kufanya research na tumeipeleka vyuo vikuu ambazo tumesoma, na iko kwa website ya Cyvalence Marekani, ambayo ni shirika inatibu afya ya akili. Utaona pale kama aloandika hii ni amekuwa born in Tanzania, ndio mtapata kuamini kama kweli mmezaliwa Tanzania, kwa sababu utaona hiyo mambo.
Nuru, hebu huyo Neema anakera hapa chini.
Nimeshauriwa ni wengine wanaomba niwapee ni taarifa muhimu kuisoma hiyo utafiti ambayo nilofanya
Anasemaje? Mwacheni, acheni naye.
Pia bloka anatuuzi.
juu ya mambo ya afya ya akili, ambayo kila nyumba, anarejea tena, kila nyumba
Anatukana?
Anatuuzi.
ndani ya Tanzania yuko mtu mmoja ama zaidi ambaye ana
Anatutoa kwenye mood.
Mwacheni kidogo, acheni naye.
matatizo ya wazimu, ana matatizo ya afya ya akili inayotokana na malezi ya umaskini uliopitiliza ama dawa feki alizokuwa kapewa utotoni mwake.
Moderator ukishikwa na hasira block. Mimi kuna kesi ambazo siwezi nani, nachukulia simple.
Tangu unakuwa wewe unapewa mapanadols na madawa hayana viwango, kwa sababu tu serikali imeruhusu hizo mambo. Na niko na ushahidi juu ya research yangu kwamba kila mwaka kuna dozens za madawa Tanzania yanasema kwamba yalikuwa feki, na peke zenu mnaweza mkasoma. Haya mambo yote yalipelekea vijana, watoto kupata matatizo ya afya ya akili mpaka yanakuwa. Lazima sasa tupate utawala bora, lazima. Otherwise hii namba ya utafiti yangu kwamba kila nyumba yuko mtu mmoja, wanaweza wakaja hata watano, na itakuwa hatari sana kuwa na taifa ambalo zaidi ya 40% ni wenda wazimu. Kwa hiyo ndugu zangu, unaweza ukawenda Tanzania kawaida tu, wepita kwa njia ili uthibitishe kwamba utafiti yangu ni ya kweli. Unaweza ukakuta vijana wa kawaida tu wanapiga mazogo peke zako, ukashangaa hajui nini inafanya apige zogo. Utambua, oh no, yule ni bangi. Hapana, mimi nchini Netherlands, Marekani wameruhusu bangi, watu wanavuta bangi, maprofesa, walimu, wanawake wastaarabu tu, madokta, mbona hawapigi zogo wala hawacheki peke zao wala hawapiti wakatukana ama wakatembea na manguo machafu? Tanzania tatizo sio bangi. Tanzania kila nyumba yupo mtu mmoja ama zaidi ana afya ya akili, ni mwendazimu. Inatokana na umaskini na mateso aliopitia tangu utoto. Hajalishwa chakula bora, hajapata balanced diet, anakuta mzazi wake anateseka, anakuta kazaliwa na mama yake tu, baba hamjui, mama yake hana support ya serikali. Unakuta watoto wanalala nje Tanzania, watoto miaka 4 5, tangu kazaliwa ni kazaliwa mitaa ya nje, homeless, anakuwa mitaa ya nje. Sasa utakuta tu watu wanaitwa huyu watu wanamcheka, sijui huyu jamaa mbona anaongea hivi, sijui Harmorapa nani. Hawa watu wengi Tanzania wako na matatizo ya afya ya akili inayotokana na serikali yetu. Na huo utafiti mimi nimefanya, ina document angalau kama 120 hivi. Kama mtataka, iko siku nitawekea msome jinsi gani maisha ya kijamii yanaathiriwa na uongozi mbaya wa taifa letu. Naomba tena kurejea kwamba kila nyumba Tanzania, mpaka nyumba ya kwetu pale Kawe, yuko mtu japo mmoja ama zaidi ambaye ni mwenda wazimu, inatokana na maisha ya Tanzania ambayo hayajaletwa na Mungu isipokuwa ni
Weli toeni, usiulize tena hilo swali tena. Umeshaeleweka.
Nuru, Nuru.
utawala mbovu wa CCM na serikali yake.
Naam.
Hata Samia naye ni chizi, ajui kwa nini vijana wanaandamana na
Asante.
Huyo huyo sio chizi, ameshavuka
wanafanya haya mambo yote hajui.
Okay.
level ya uchizi, ni mwenda wazimu.
Nani track, unaweza ukapandisha watu hapo?
Kotrida huyo ni nani? Huyo ni mwenda wazimu.
Kaka Sama, unaniruhusu niongee?
Unaweza ukauliza swali hapo.
Eti Abili anamjua hadi Harmorapa.
Sio swali, nataka nithibitishie kaka Habili
Ni Mtanzania Abili.
Kuhusu nini?
kuhusu hiyo nini aliyoifuatilia huo uchunguzi wa nyumba moja unakuta mwenda wazimu.
Ndo nani anaongea? Mbona maiki zote zimezimwa hapo?
Naongea mimi hapa
Bro Nuru, msaada bro, nikamzike bibi yangu.
Du, endelea.
Ehe, kuhusu uchunguzi huo.
Nimekucheck DM hujanijibu.
Kwa mfano kama serikali yetu ikitaka kufanya huo uchunguzi kwamba kwa mfano kama mkoa wa Morogoro kweli kuna mwenda wazimu, nataka niseme mataila, kuna wenda wazimu wanapitisha huu mwenge tunaouona.
Ni shingapi? Ni shingapi unataka nani nauli shingapi?
Huu mwenge ukipita kila mikoa wanabebaga maboksi yale ya condom, wanabeba maboksi yale ya condom sana sana kama mtu ameshaenda kuhudhuria mwenge. Kwa hiyo wakibeba yale maboksi wakienda nayo kwenye mwenge, mwenge unakesha.
30,000. Sawa, nitakutumia.
Wakifika kuna miziki pale, wanagawa na yale maboksi. Kwa hiyo watu yale maboksi sijui karibia mangapi yakiisha, basi wanajua kwamba ule mkoa wa Morogoro bado kuna machizi, bado serikali ya CCM pale inaenda kutawaliwa vizuri pale Morogoro.
Nikitoka live nikumbushe. Niandikie kwenye simu.
Hivyo hivyo mikoa yote, na wakijaza tu uwanja wanajua pale bado kuna machizi. Ndio maana huu mwenge unatumika sana kwenye hii serikali, kama watu walikuwa hawajui. Kwa hiyo huo uchunguzi wako kaka Habili wala hujakosea.
Demonic spirit.
Yaani serikali wao wanatumia mwenge kuchunguza kwamba hivi Tanzania bado wana akili au hawana akili. Kwa hiyo wanatumia mwenge. Ni hivyo tu kaka Habili, kama nimepatia, lakini ni ukweli ni huu.
Okay.
Naomba ruhusa. Naomba ruhusa.
Okay.
Nani Shimi, ngoja kuna watu hawajaongea wanataka kuongea hapo, wamemute muda wote huo.
Kwa hiyo hapo juu wote wameisha.
Watajisikia vibaya.
Naona inanigomea kupandisha watu saa hizi, si ni sababu gani?
Watajisikia vibaya.
We moderator naye
Kasama,
Kuna mtu anaitwa Wokovu.
unaweza ukapandisha mtu hapo.
halo. Kasama, naomba niongee alafu nishuke.
Sama akimaliza na mtu kwa kuchangia.
Kasama, naruhusiwa kuongea?
Maliza nani? Okay, ongea basi hapo.
Okay, mi naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru watu.
Afu wewe Jacqueline hata sikuoni hapo, si hata uko wapi?
Jamani, mtap tumeni makopa mekundu, live imenini imeganda kwa kaka Sama.
Mwenge, kuna baadhi ya vitu nitakuwa kuviondoa kabisa kwenye mfumo wa serikali.
Tumeni makopa mekundu na tap tap.
Mwenge haya ameanzisha wizara nyingine mpya kwa ajili ya
Imeganda.
Imekuwa nzito.
Wekeni
kupiga pesa,
Okay.
makopa kopa, imeganda itadondoka sasa hivi.
wizara ya vijana.
Maana mimi siwaoni wengine.
Inabidi sasa wengine tuongee tushuke chini.
Ya nini?
Mimi nilikuwa napenda kutumia nafasi hii jamani kuwashukuruni wote ambao mmenifollow na akasema asante kwa kunipandisha kwenye live. Nimeshafikisha followers 1000. Kesho nitaingia live, nitaendelea na mapambano. Pia nipende kushukuru kuhusu kaka Habi. Mimi sina swali, lakini napenda kumshukuru kwa elimu ambayo ametufungua macho vitu vingi. Yaani kwanza tumeanza kumfuatilia, naamini ni vitu vingi sana tumejifunza ambavyo tulikuwa tuvijui, tumevijua. Kwa hiyo napenda sana kushukuru kaka Habil. Mungu akulinde, akutunze mpaka pale tutakapofanikiwa kuikomboa hii nchi. Kwa hiyo wote hapa naomba Mungu awabariki, tuendelee kupambana. Mimi naomba nishuke hapa chini. Asanteni, kesho tutakutana live.
Okay, hamna tabu.
Mimi natamani kupata moderator ambao wako sharp, unajua. Najua mnafanya.
Tap tap, naona kama imeganda live.
Najua ni kazi ngumu.
Nipe umodereta na nini, alafu tukimaliza hiyo kukomboa nchi utatoa.
Imeganda kabisa. Mtap tap hapo.
Watu kama wanaandika.
Ya tulikuwa tunasikiliza madini, tumesahau makopa na nini.
Kupigilia nyumba yangu nisingesahau.
Leo tunajua tena ameiprotect vizuri. Imeganda kabisa. We Tiga unanisikia hapo? Kuna watu wanaanza kuporomoka tu. Imeganda. Nilizani internet na mnanisikia lakini hapo? Nuruvazi unanisikia?
Tunakusikia.
Nakusikia, tunakusikia.
Tunakusikia bro.
Basi weka watu wako huko wakati mimi nasubiri kae vizuri.
Okay, yule mtu alitaka kuongea ni nani? Nani?
Mimi hapa.
Wokovu. Wokovu karibu.
Asante sana kaka. Jamani, habari ya saizi? Bwana Yesu asifiwe na assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kuwepo kwenye bunge la leo, Mheshimiwa Spika. Niwapongeze wote ambao wamehudhuria leo na niwapongeze pia viongozi ambao mnashiriki kwa ajili ya kupush ili jambo liweze kwenda sawa. Mimi nataka nizungumze na watu wa Geita, Mwanza. Geita, Mwanza kule ndo tumesoma na tunajua maisha ya kule, namna ambavyo watu wanaishi. Geita ina madini kibao, mkoa wote wa Geita una madini, na ukizingatia hakuna elimu ambayo inatolewa pengine labda bure au special elimu kwa ajili ya wanafunzi au kwa ajili ya watoto, hakuna zaidi ya kuteseka na kuhangaika na vumbi la Geita. Geita haijawahi kubadilika toka ilipoanzishwa kuwa mkoa, na kuna kila kitu. Wawekezaji wako kule Barrick ndio ambao wanapiga pesa miaka yote tangu tukue. Kwa hiyo natamani sana watu wa Geita msituangushe tarehe 9. Geita msituangushe tarehe 9, tukakomboe nchi yetu. Ninyi mko kwenye kitovu cha pesa. Tunatamani kwamba watoto wasome kwenye shule za maana. Siku moja nipata uchungu sana, niwape ni kama ushuhuda kidogo tu. Nilikutana jamaa mmoja kutoka Egypt, nifanya naye kazi ofisi moja. Swali ambayo niliuliza, nilipata hofu sana mpaka nikaumia sana. Akauliza, kwa nini nyie wa Tanzania ufanyaji wenu wa kazi hasa kwenye kompyuta mbona mko slow sana? Tulikuwa watu kama watano kwenye ofisi moja, watu wa Tanzania. By the way, sio speed ambao wao wanaitaka, ila kwa masikitiko kabisa namwambia kwamba changamoto iliyopo sisi tuna hizi kompyuta tunazitumia ukubwani. Yaani mtu ushakuwa na miaka yako 20, 30 huko ndio unatumia kompyuta, tofauti na nyinyi ambao mnazaliwa huko NASA tunaanza kutumia kompyuta, na ndio maana unaona kuna mabadiliko. Nikamwambia uhalisia kabisa tuko kipindi hichi cha uchaguzi, nikamwambia ndio maana tunapambania tupate Tanzania ambayo utazalisha vijana au watoto wetu wenye elimu nzuri, wanajua kutumia kulingana na teknolojia ambayo inatuhitaji, wenye uwezo wa kufanya kazi vizuri kwa namna yoyote, kwa mazingira yote. Tunapambania taifa letu tuweze kwenda kwenye viwango vya juu. Hivyo basi nahimiza tena, narudia tena, Geita, Geita mlichelewa sana kipindi cha tarehe 29, ila big up kwa namna ambavyo mlifanya, ila tarehe 9 sasa tuongeze juhudi zaidi. Jamani, ni hilo tu kwangu, asanteni sana.
Shukrani. Mwingine ambaye yuko hapa juu.
Mimi hapa.
Karibu mama.
Mimi. Asante jamani, habarini za jioni. Nashukuru sana kwa kupata hii nafasi ya kuzungumza na wenzetu walioko hapa bungeni. Mimi sina swali lolote, lakini nataka kuzungumza na wanafunzi wanavyuo. Disemba vyuo vilichelewa kufunguliwa kwa sababu unajua walikuwa wana hofu ya maandamano. Sasa hivi vyuo vyote viko vimeshafunguliwa, wanafunzi wote wako mavyuoni. Wanavyuo, msije mkatuangusha. Tunataka tuone nguvu yenu, tunataka tuone nguvu ya wasomi wa nchi hii. Kama mtafanya uzembe, basi tutakuwa tuna bahati mbaya sana Tanzania, tutakuwa hatuna wasomi. Tutakuwa na wasomi wa kwenye makaratasi, lakini vichwani mnakuwa mnatuangusha. Nasema hivyo kwa sababu mfano Tanzania ina vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikamfanya wanafunzi hata wanavyuo mngekuwa mnaishi maisha mazuri sana vyuoni, mngelikuwa mnapata mikopo hata kwa 100% hata wanavyuo wanachuo wote. Lakini cha ajabu mpaka ninavyozungumza kuna watoto wa watu hawajafika vyuoni kwa sababu wazazi wao hawana uwezo wa kuwalipia mahitaji ya kwenda chuoni, wako majumbani. Kwa nini msipate hasira na hivi vitu? Kuna wanavyuo mnashindia mihogo hata wiki nzima au mnakosa kabisa vyakula, lakini Tanzania sio nchi ya kuishi hayo maisha tena. Nyinyi wanavyuo mnafahamu, yani msije mkakwama na msije mkakubali tena mtakapokuja kushindwa kuikomboa nchi yenu, nyinyi vijana wa vyuoni ambao ndio tunawategemea taifa la wasomi, mtakuwa mmetukosea sana sisi mama zenu, mtakuwa mmetukosea sana. Kwa mimi nazungumza na nyinyi wanavyuo, jipeni moyo, jishikeni haswa haswa. Tarehe 9 tutoke kwa wingi, tokeni kwa wingi, vyuo vyote vipo. Hamasa, yani fanyeni hamasa ninyi kwa ninyi. Mimi napenda kuzungumza hayo machache, asanteni.
Shukrani sana. Mwingine wa mwisho? Wa mwisho afu nitarudisha kwenye bunge kubwa.
Huku
Mimi hapa
huku kwangu imeganda, sasa sijui vipi, siwezi kupandisha, labda wewe endelea tu huko.
niongee au nimewaiwa?
Sawa, ikikaa sawa tuambie.
Nasubiri ruhusa.
Baadhi nipo hapa, nipo
Ngoja ngoja Chemi
Okay.
kama nitapewa nafasi.
nani Chemi, ngoja kwanza ongea nani Lois, alafu utakuja wewe. Tamaliza na wewe, alafu tarudi kule kwa nani kwa wakubwa.
Hamna shida, hamna shida kabisa.
Karibu.
Na mimi nitasisitiza tu kwa sababu ya maandamano, sekunde tu.
Aha. Lois karibu.
Watu mmekuwa
Haya, asante, asante sana, asante mliopo katika hii live, asante kwa hili bunge. Jamani, mimi nashukuruni kwanza vijana wenzangu. Mimi nipo mkoa wa Mwanza kiufupi. Nimesikia jamaa wangu hapa amesema mkoa wa Mwanza na Geita. Mimi kiufupi nimetembelea hizi mikoa zote kanda ya Ziwa kiufupi. Na ifahamu vizuri sana. I say ina rasilimali nyingi sana za kuanzishwa Sengerema sasa hivi hapo hivi Mwanza Sengerema umeanzishwa mgodi mpya unaitwa Nyanzaga kama mnausikia.
Sengerema nyumbani huko.
Inasemekana una dhahabu nyingi sana, nyingi sana. Na kila ukifika kila sehemu, Musoma, sijui Mara hiyo, Shinyanga, Geita, Kigoma, zote ni mikoa ambazo zina fedha. Kwa hiyo mimi napenda tu kutumia fursa hii kuambia vijana wenzangu wa hizi kanda, mimi kila siku niongee nao kuhusu issue ya nchi yetu, ni waase kuhusu maandamano. Mimi nafikia watu wanakuwa najifikiria, mimi na pikipiki nawaza hata ninunue spika hizi zile mida za jioni jioni, nahamasisha vijana vijijini vijijini huko wapi mjini, napata vijana kuongea nao walau ili nihusike katika ukombozi. Yaani mimi sisukumwi na sioni kabisa kwamba kuna haja ya kutulia na kuna haja ya kusinzia katika muda huu. Kwa kweli jamani, tumefikishwa sehemu mbaya sana, lakini kwa mikanda hii ya ziwa, hii kanda ya ziwa tunatosha kutajirisha Tanzania nzima, lakini bado tunapigwa vitu vya ajabu sana jamani. Nasikitika sana jamani, asanteni sana, na mimi ninashukuru kwa nafasi mlionipatia.
Pole sana.
Naomba niwaachie na wengine wazungumze.
Nye mnaongoza kupandishwa kwenye malori.
Bibi karibu, bibi karibu. Dakika chache afu tutamaliza na Kemi afu tutarudi kule kwenye bunge kubwa.
Nasema mimi naona imegoma kabisa, sijui hata ni kitu gani, samahani.
Chini tena sio mimi.
Sijui ni nini imeganda sasa. Hata yule host nilikuwa nani moderator nilikuwa nimempandisha juu, akadondoka tu.
Itabidi moderator akusaidie.
Kwa hiyo nani hata huyo Jaki aliyopo hapa mimi simuoni, naona giza tu.
Ama chini.
Nipo na kwangu imeganda pia kaka Sama, ila ninaweza tu kuinvite mtu. Nikiinvite mtu inakubali, lakini haipandishi, imeganda. Kwa hiyo jamani, tap tap, mwekeni kaka Sama makopa mekundu.
Tapuni tapuni.
Sijui ni kitu gani sasa. Mimi haijawahi kunitokea hii kitu.
Refresh live kwa sababu imekaa muda mrefu.
Nani refresh live nani Sama. Lakini anakaga siku zote muda mrefu na haileti shida.
Lulu, naomba nitoe taarifa.
Ni zime kidogo afu ni resume.
Subiri kwanza wamalizie hapa afu unani, alafu ufanye hivyo.
Nikiresume haiwezi, haina tatizo. Nikiresume haina tatizo. Ah, mnaweza mkaendelea tu huku na resume, haina tatizo.
Sawa. Sawa.
Sana sana italeta giza tu pale kwangu tu kama dakika mbili.
Sawa. Kaka Nuru nimeomba kuongea. Okay, sawa nani Kwema karibu.
Asante bwana Nuruvazi. Sasa
Ni taarifa lakini umesema ni taarifa isiyo ni nani ni nani tena.
ni taarifa afu nitachangia. Yeah, ni taarifa ndio.
Ah, taarifa tu usichangie maana kuna watu wanahitaji kuchangia.
Kwa hiyo taarifa,
Kama ni taarifa ni taarifa.
oh, ni taarifa lakini ya dakika 2 samahani lakini. So hii taarifa ambayo alitoa.
Sasa huko ni kuchangia, subiri kwanza. Okay, subiri, mute kwanza. Mute kwanza nani wengine afu utafata. Bibi karibu. Kwa sababu taarifa yako ina kipengele tajiri. Bibi karibu.
Okay, asante sana kaka Nuru. Nitajaribu kuwa niende haraka haraka kwa sababu ya muda, pia wachangiaji wako wengi.
Mhm. Yeah.
Okay, so mimi baada ya kaka Habil kuongelea huu hii madini ya rare project yanayopatikana kule Ngualla, nimejaribu kupitia sasa hivi mtandaoni. Huu mkataba bwana umeingiwa na mwaka 2023 April 17, na huu mkataba ulisainiwa mbele ya rais mwenyewe. Ukiingia hata mtandaoni unaona hiyo picha wamekuwekea rais kakaa pale mbele, aliyesaini ni Biteko ambaye anaitwa Dr. Job Ndugai, na hii kampuni ya UK inaitwa Peak Rare Earth. So huu mkataba maana yake kwamba tumeambiwa eti sisi tutapata direct investment just 320 million USD only, na haijulikani kwamba hii imelipwa mara moja. Yani mkataba hiyo agreement haionyeshi wazi kwamba inalipwa mara moja au for how long, na hata hiyo agreement Haionyeshi kwamba agreement kwamba wameingia mkataba ni mpaka lini. Sasa katika hii faida ya milioni 320 peke yake, US dollar million, lakini wenzetu wao katika uchimbaji ambao haujulikani watachimba kwa muda gani, wao wanapata 84% while sisi ni 16%. Na imagine kwamba mkataba unasema kwamba ni watachimba itakuwa ni between government of United Republic of Tanzania na hiyo kampuni ya Picture Rare Earth, lakini inasema kwamba like point tena. Okay, ngoja tu niseme hiki like na haya madini yanasemekana kwamba ni huo mradi unaosemekana kwamba ni mradi mkubwa na pia ni of the highest grade. Hayo madini ni of the highest grade duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaweza kuona kwamba ni kijinsi gani.
Hapo unanisikia?
Tunakusikia Sama. Malizia bibi nani?
Kwa hiyo yeah, so
Hapo nili nani kidogo
hiyo project imeingiwa kati ya
saizi nakubali.
Sawa, pandisha hao wengine.
United Republic of Tanzania lakini na kampuni inayoitwa Mamba Corporation. Sasa sijajua hii Mamba Corporation ambayo hatujawahi hata kuisikia inamilikiwa na nani na ni, yani ni nani owner na ishawahi kuleta faida gani? Na mradi unasemekana kwamba ni mradi mkubwa sana ambao umekuwa located kwa kilomita 147, yani hayo madini yalivyosambaa kwenye hiyo ardhi na yanapatikana Mbeya, kilomita 147. Unaweza ukaimagine kilomita 147 ni madini mengi sana, na imepewa kampuni haijulikani inachimbwa kwa muda gani, mkataba hauko wazi. Lakini pia vile vile Tanzania ina benefit only 16% and hiyo kampuni ya nje inapata 84%. Imagine, na haijulikani ni kwa muda gani. Kwa hiyo ndugu zangu yani tumeliwa, na ndio maana hata Magufuli kuna siku alisimama na akalia akasema Tanzania tunaonewa sana na tunaibiwa vya kutosha. Lakini pia nataka niongelee kuhusiana na huyu Kikwete, huyu mshenzi. Ndiyo maana sasa nagundua kwamba Kikwete yuko tayari kuua Gen Z hata milioni 30 ili kumwokoa mtoto wake mmoja Ridhiwani, kwa sababu Ridhiwani, yani anamwokoa Ridhiwani wasifungwe na Wachina kule baada ya kukamatwa na madini, anakuja kuua kaka zetu, ndugu zetu na wajomba zetu kwa siku ya maandamano, ili mradi, kwa sababu anajua tukiwatoa ule nani mgodi nani hayo madini sisi tutachukua, tutamfukuza Mchina. Tukimfukuza Mchina maanake anarudi kwake yeye. Kwa hiyo yeye anatetea mtoto mmoja Ridhiwani, alafu anaua Gen Z 10,000.
Na tutamng'oa.
Ni mbaya sana, ni mbaya sana. Hawa watu ni wabaya sana, hatufai kuacha, hatufai kuacha. Yaani tarehe 9 ni bora wakatuue tena wa Gen Z hata 20,000.
Haya bibi, tunashukuru sana, nashukuru sana. Kotrida, tuende dakika chache kwa ajili ya nani, alafu tutamaliza watu wawili alafu tutarudi kwa captain huko.
Yeah, mimi na machache tu ya kuongea, hata dakika 2 sichukui, nahisi ni sekunde kadhaa.
Sawa.
Jamani, unajua nini maana ya kuongea haya yote? Maana yake ni kwamba tunawafungua masikio wale wote ambao hawajui nini kinaendelea Tanzania, wananchi wetu ambao wengine wapo vijijini hawaelewi nini kinachotusibu na vipi wanavyotunyonya hawa binadamu. Naweza nikaita sio binadamu, nikaita mijitu. Kwa hiyo kwa wingi wetu tuliokuwepo nao tumewazidi hata familia zao, tuko wengi zaidi zaidi zaidi. Kwenye maandamano hayo tarehe 9 Disemba, tarehe 9 mwezi wa 12 2025, kila mmoja wetu atoke. Na kipindi hiko nahisi shule nyingi zitakuwa zimeshafungwa, watoto watakuwa likizo. Tutoke maandamano ya amani, msiwaachie watu wa Dar es Salaam peke yao. Tutoke mikoa yote kwenye sehemu ambazo zimepangwa za kukutania. Guys, nchi yetu tumenyonywa sana. Tumesema imetosha, imetosha. Tusinyanyasike tena, tuwe na uhuru wa kuongea, tuwe na uhuru wa kuchagua mtu kiongozi ambaye tunamtaka, tuwe na uhuru wa vyombo vya habari. Hivyo vyote tumenyimwa. Maisha yetu ni ya chini sana, na sisi tuliowaweka katika madaraka hayo ndio sisi tuliowapigia kula na bado hawatuthamini. Guys, tufunguke, ni wakati wa kufunguka kupigania nchi yetu. Tunaona kwenye historia mababu na mababu walipigana kwenye kuitetea, kuikomboa nchi yetu. Na sisi sasa ndo wale ambao tutakuja kusimuliwa baadaye, wajukuu wetu vitukuu vitakuja kusimulia baadaye, wazazi wetu walipigania nchi. Msiogope, watu wameenda bila maski, watu wamepigwa risasi bila maski. Mtoke nje kwa wingi, na sisi tutapaza sauti. Msiseme kuna watu wako nje, njoeni Tanzania. Tunataka hata kuja huko Tanzania, lakini sasa hivi hata mtu ukisafiri ukija airport unapokonywa hata passport. Hawako na amani, wako na wasiwasi. Sisi tuliokopo nje ndio tuliopiga sauti, tuliopaza sauti mpaka vitu vimekuja kusikika ICC na AU. Guys, tuna mchango mkubwa sana na ukubwa wetu na udogo wetu tuliokopo nje. Tumeitetea nchi yetu mpaka sasa hivi dunia nzima inatambua kuhusiana na Tanzania nini kinaendelea. Tunawaunga mkono kwa hali ya ndogo, kwa hali ya juu, kwa ugonjwa, kwa malazi, kwa maji, kwa Colgate, kwa kila kitu. Tuko tayari, tuko hapa da watu wa diaspora, tutawasaidieni, tutawapa mawazo, tutawapa mbinu mbadala.
Shukrani sana Cotrida.
Vijana, msilale.
Shukrani sana. Kemi, malizia tafuta turudi kwa nani? Kwa Sama ambako ndo kuna nani wengi.
Nuruvazi, usinisahau basi na taarifa Nuruvazi.
Ngoja ngoja.
Asante, asante, asante Mr. Speaker.
Sama, niongezewa nani watu wawili tu afu tumalize kaka.
No, asante Mr.
Nilikuwa nataka kutoa
Okay.
Sawa.
pendekezo lakini baadaye.
Sawa, nani Kemi karibu. Karibu afu Kwema utamalizia, utamaliza.
Asante, asante Mr. Speaker, nataka nipige nondo tatu tu afu kwa haraka haraka.
Za uhakika na dakika ziende vizuri.
Tatizo kubwa la nchi hii, tatizo kubwa la nchi hii ni uongozi wa Kiafrika. Ngoja nijikite kwenye uongozi wa Tanzania. Wa Tanzania uongozi wetu ni wa kipumbavu, tunaongozwa na manyonya damu, makausha damu. Kwa sababu gani? Sisi hatufati wa viongozi wetu, watawala wetu hawafati katiba, na waliwazoea sana watoto wetu. Yaani ni kama vile nyumbani kwenu wewe ulipokuwa mdogo ulikuwa unaona baba yako anampiga mama yako. Sasa umekuwa, ukishakuwa utakubali mama yako aendelee kupigwa na baba? Hutakubali, si ndio? Sasa tunawaambia hivi, tumeshakuwa, mliwatesa sana wazazi wetu, mliwatesa sana kaka zetu. Sisi tumeshakuwa, tunaelewa tunachokitaka, hatutaki kuonewa, wala kaka zetu na baba zetu na wazazi wetu hamtawaonea tukiwa hai. Uongozi ambao hatuna yani unakuta mtawala anakuambia tunamchagua Wasira kwa sababu ana uzoefu. Nani alikwambia nchi inaongozwa kwa uzoefu? Nchi inaongozwa kwa misingi. Tunataka nchi ambayo mtu akiingia hata kama ana miaka 29 akawa rais, ile misingi ataongoza nchi kwa mujibu wa misingi iliyopo. Hiyo ndo hasa unakuta bunge ni lenye uwezo wa kujua kusoma na kuandika. Unaona mikataba kama hiyo tunayoambiwa imesainiwa kipumbavu. Huyo Baba Levo anajua nini maana ya katiba? Anajua kutafasiri katiba at least, hata kama sio hujasoma sheria, ila kama una diploma, tuweke katiba yetu. Kama una diploma angalau unaweza ukagombea ubunge, at least utakuwa unaelewa viwili vitatu, umeshanaelewa? Sio kupiga domo. Hiyo ni tatizo la kiuongozi. Tunataka katiba mpya kwa sababu kuna mambo kama hayo. Unaona, kwa mfano siku ile linazinduliwa bunge alisimama huyu siongei kwa nia ya kumbuli, sawa, ni Mtanzania, alipewa kiti maalum, ni mlemavu, sawa. Sikatai walemavu kuingia bungeni, lakini at least kuna some abilities ambazo anaweza akawawasilisha watu. Mtu hasikii vizuri, maanake kiongozi unatakiwa usikie hoja za watu. Yule uwezo wa kusikia ni mdogo, uwezo wa kuongea, kuwasilisha hoja ni mdogo. Ulikosa hata mtu ambaye ni angalau ni mlemavu wa miguu ili akakae pale awawasikilishe walemavu wenzake. Kwa hiyo tunagundua kwamba tuna uongozi ambao ni kupachikana tu, hauangalii ability wala nini, unaangalia tu kwamba na hawa wapate. Unaona, katika hawa wapate angalau mtu apewe ambaye ana uwezo wa kusikia ili akasikie hoja za wenzake, anaweza kuongea ili akazizungumze zile hoja.
Kemi, tunashukuru sana. Mungu akubariki sana. Nani Shuka Boy karibu.
Kuna nataka niongee nifunge na hii nifunge na hii ya Ridhiwani.
Sawa.
Hii ya Ridhiwani waliifunika funika tu, lakini kuna msanii anaitwa Roma aliwahi kuimba hivi: watoto wao wanauza ngada, baba fisadi, mama malaya, nanda yupi mwema kitikadi. Mnakumbuka huo wimbo?
Yeah.
Huo wimbo Roma alikuwa anatusanua, unaona. Kwa hiyo tuelewane hivyo.
Sasa hivi tumepigika wazee, yaani kijana wa Kitanzania anaona kumiliki sofa la elo ndio mafanikio, sofa bedi ndio mafanikio. Mtu anasokea kununua showcase ya 150,000. Asanteni sana.
Shukrani sana. Shuka Boy karibu.
Nimechia.
Unmute faster.
Haya, nimesha taarifa.
Ngoja kwanza Kwema.
Kwanza ni ile.
Kwema tunamaliza na wewe. Tunamaliza na tutarudi kwa nani? Ni wawili tu wamebakia sasa hivi, hamna mwingine mpaka tutakavyo nani? Sama atakapo ruhusu.
Mimi nilikuwa na mambo mawili tu, mawili tu.
Shuka Boy, shuka ngoja. Shuka Boy karibu.
Mi nipo kwangu kumeshakaa vizuri na kusubiri umalize.
Shukran sana brother.
Sawa. Shuka Boy karibu.
Okay. Shukran sana brother Nuru. Mimi nitakuwa na mambo matatu ya kuzungumza.
Yo.
Kwanza kabisa napenda kuwapongeza Watanzania kwa kupuuza ule ushawishi ulikuwa unajaribu kuletwa na baadhi ya viongozi wa dini kwa kutaka kutugawanyisha, kutuletea machafuko ndani ya nchi yetu. Nawapongeza sana Watanzania kwa ajili ya hilo. Lakini pili, nafurahishwa na vijana kwa kuwa na hali ya morali ya kuendelea kupambania nchi yao na kutaka mageuzi kwa kutokana na mambo yaliyokuwa yakiendelea na huu uchu wa madaraka wa watu wachache na ubinafsi ambao ulikuwa ukifanywa umetufikisha hapa tulipo. Lakini kwa sasa nafurahishwa na kusema ukweli kabisa, hata Mungu pia inampendeza kuona kwamba ni kitu gani tunachopambania.
Shuka, weka vizuri simu yako ukiongea, kuna kipindi unakatika unaongea kwa sauti ndogo. Weka vizuri.
Okay. Basi nimalizie na jambo la tatu. Jambo la tatu ilikuwa linahusiana na hizi takwimu ambazo alikuwa amezitoa Brother Habil. Ukiangalia kwamba hayo yote aliyosema Brother Habil ni kweli, lakini changamoto haswa inakuja wapi? Hizi changamoto zote zinazosababishwa ni kwamba tunalia na wasomi. Wasomi, elimu ambayo inatolewa katika nchi yetu haifai na ni ya kiwango cha chini kabisa, kwa sababu ukiangalia let's say hayo madini ambayo Brother Habil ambayo ameyataja leo, mimi ni matano ambayo nayafahamu, the rest siyafahamu. Sasa mimi niko peke yangu ambaye siyafahamu. Je, ni Watanzania wangapi wafahamu? Na katika kuto kujua kwetu sisi hayo madini yanakuwa yanafanyiwa nini? Maanake yanaibiwa. Lakini kama tungekuwa na wataalamu ama kama hizi elimu zingekuwa zinaanza kufundishwa kabisa katika madaraja ya awali, which means tungekuwa tunafahamu. Na katika kufahamu huko, kwa sababu kila dini linakuwa lina uwezo wa kufanya jambo fulani. Sasa katika uwezo wa kufanya jambo fulani, manake inahitajika nini? Mtaalamu katika sekta husika. Sasa kama mtaalamu hakuna, which means haitokufanyika chochote. Kwa hivyo vitu vitauzwa tu. Sasa kama tunaweza kuleta wataalamu wakatujengea madaraja kutoka nje, wakatujengea barabara, wakatujengea magorofa. Sasa kwa nini tusilete wataalamu wakaja kutupa elimu? Tunang'ang'ania masuala ya Berlin Conference, masuala ya Three Sweeters One Husband yanasaidia nini? Masuala ya takadini yanasaidia nini? Haisaidii chochote, yani haisaidii chochote, kwa sababu hebu angalia mifumo yetu ya elimu. Kama tunaweza hivi vitu uzuri, hivi vitu viko wazi kabisa kwa sasa hivi, viko open kabisa. Hatusemi kwamba tufanye vitu kwa kiwango cha juu kiasi hicho cha kama wenzetu wanavyofanya. Tunaweza tukakopi kwa kufuata nyendo zao. Tukileta wataalamu waka provide elimu hiyo kuanzia kwa ngazi za chini, mimi naamini mpaka msomi anapohitimu kabisa ile miaka yote sijui ni 17 ama ni 20 ambayo anakuwa ametokea shule, tunakuwa na wasomi ambao wanaeleweka. Wengi sasa hivi wanamaliza chuo, yani kijana anamaliza chuo hawezi kutumia Microsoft. Sasa huyo ni kijana gani? Hajui kutumia kompyuta. Huwezi kumlaumu kijana.
Shuka Boy, nashukuru sana, nashukuru sana.
Nashukuru sana brother Nuru, nashukuru sana.
Shukran sana. Watu wako wengi na natamani turudi kule kwa Sama. Ngoja nimalizie na watu wawili wa mwisho Sama, alafu na hiyo ndo nimemaliza. Yaani hiyo ndo nimemaliza watu wawili wa mwisho. Twende kwa kifupi sana afu tutamaliza na taarifa kwa Kwema. Sama anaitwa nani? Samaira. Karibu kwa kifupi afu tutamaliza na Kwema turudi kule kwa wakubwa.
Haya, sawa, asante, asante. Kwanza niende tu kwenye pointi bila hata salamu. Mi nilikuwa napendekeza kwamba tukiona mtu anaongea pointi za msingi, tunaomba tumpe, tumuongeze dakika hata 5, tusimstopishe. Kama huyu bibi Titi alikuwa anaongea pointi za msingi sana, na mpaka naona hapa kwenye comment ana comment pointi za msingi sana.
Sasa tukifanya hivyo tutamaliza leo sasa, Samaira.
Umeona?
Hatutamaliza leo.
Sawa, hatutamaliza leo, Tuongeze dakika hata 5.
No, kila mtu hapa ana haki ya kuongea kwa dakika hizo hizo chache. Hamna, yani hakuna aliye na hakuna wa muhimu wala, yani wote ni wa muhimu.
Ni kweli naelewa.
Tukifanya hivyo hatutafika.
Sawa.
Yeah, kama ndo hicho.